Mashabiki kazi yao ni kushangilia na kuzomea. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Yanga jana wametimiza miongoni mwa takwa la mashabiki la kuzomea.
Okay. Wakazomea.
Wakazomea kwamba wamtake Romain Folz. Ndio maana Yanga wao wanasema kwamba wanaenda maabara. Waenda wakaa kikao, watafanya evaluation ya kina. Kama kuna mtu itakuwa ni tatizo basi watafanya maamuzi. Na inaweza wakaenda kufanya evaluation wakaona Romain Folz si tatizo kama ambavyo mashabiki wengi wanaamini.
Wanadhani. Okay. Hiyo ni kwa upande wa NBC Premier
Lakini inabidi pia kuna time, hakuna timu ambayo ina garantia kushinda kila mchezo.
League. Yes.
Kuna time mambo yakiwa umezidiwa, msifu mpinzani wako.
Kwamba alikuwa bora.
Jana Mbeya City wameonyesha pia kitu cha tofauti. Kwa hiyo Malale 50 Care mambo yake yalikuwa super licha kwamba mwisho akatipika. Sasa Yanga hawana timu.
Hawana timu.
Yanga wana mchezaji mmoja mmoja.
Ila kwa timu hawana.
Yani wana mchezaji, ndio maana yeye alichokifanya alienda kuwapin wale wachezaji ambao wanaamua mechi.
Mmoja mmoja. Na alifanikiwa.
Na alifanikiwa, ndio maana kuna time ikabidi wafanyiwe sub.
Okay.
Kwa mambo yalikuwa ni mazito, Mbeya City walionyesha kitu cha tofauti, walikuwa solid sana kwenye eneo la ulinzi.
Zamu ya nani leo NBC Premier League?
Sasa kuna hiyo ya jana ya bila bila, kuna nyingine Singida alienda kileleni, ambaye alipata ushindi wa bao 1-0, ambapo pia kocha wao Miguel Gamondi anasema kwamba alijua mechi itakuwa nyepesi.
Oh yes, ndio.
Alijua sasa hivi nijua mechi itakuwa ngumu.
Ndio.
Afu imekuwa kishada.
Ndio.
Alipata ushindi wa bao 1-0.
Cheza mchana jua linawaka.
Mbele ya Mashujaa.
Kitu hapendi na kitu hajazoea kabisa.
Lakini sio, unajua kwenye msimu kama huu pale Dar es Salaam kucheza saa 8. Hatari.
Sana.
Leo hii ligi ya soka Tanzania bara inaendelea saa 12 kamili jioni kuna mechi. Na hii mechi inasubiriwa na wengi kwa sababu tunaamini kwamba inawezekana ikawa ni mechi ya kimbinu zaidi kwa wale wapenda soka sasa. Itakuwa ni JKT Tanzania mbele ya klabu ya wanalambalamba Azam FC.
Okay.
Saa 2:15 usiku kuna Kodimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ni mnyama Simba anacheza na Namungo.
Leo hii saa ngapi?
Leo hii 2:15 usiku.
Usiku sana.
Pep Guardiola kibonge atakuwepo pale.
Okay. Akiwazuia vijana wake wa zamani.
Cheza na Matola. Wewe
Upepo? Upepo?
upepo upi sasa?
Kwa unavyoona mechi hiyo.
Bado Simba ni favorite.
Katika michezo iliyopita Namungo vipi kwenye michezo yake ya Namungo kwenye ligi kuu msimu huu?
Kwenye ligi kuna mmoja alifanikiwa kupeta mchele akiwa nyumbani na alipiga bonge moja kamba Fabrice Wangoi. Inawezekana lile ndo bao langu bora hadi hivi sasa la ligi kuu.
Okay.
Piga acrobatic moja matata.
Yeah.
Ndio ipo Makambo, sio?
Ebeneza Makambo yupo pale.
Makambo yuko kule. Okay, mzee wa kuwajaza.
Kadi nyekundu ya kwanza ya mchezo pia ndio alikuwa mchezaji wa Namungo Lucas Kikoti.